Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa BAMBIKA Media 254? Ni matumaini yangu kwamba u buheri wa afya mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuweze kung'amua taarifa zetu ndani ya BAMBIKA Media 254 awamu hii. Naam, hatimaye muungano wa Azimio la Umoja One Kenya ukiongozwa na kinara wao Raila Amolo Odinga umeweza kufunguka na kuweka wazi kwamba baada ya kufanya mikutano kadhaa katika eneo la Nairobi, sasa muungano huo utakita kambi katika eneo la Mlima Kenya, ambapo yule ambaye ni katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni amesema kwamba muungano wa Azimio la Umoja utaweza kupiga kambi katika eneo la Mlima Kenya, ambapo utaweza kuzuru nyumbani kwake naibu rais Rigathi Gachagua ili kuhakikisha kwamba unapata maoni ya Wakenya kuhusiana na serikali ya Kenya Kwanza. Na vilevile aidha, muungano huo vilevile umesema kwamba utaendelea na mikutano mbalimbali ili kuweza kushinikiza na Wakenya kuweza kukubali kwamba serikali ya Kenya Kwanza haifanyi kazi, ili kuweza kuishinikiza serikali ya Kenya Kwanza kuhakikisha kwamba inatekeleza majukumu. Ikumbukwe kwamba hii leo yule ambaye ni katibu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni ameweza kuongoza maandamano ambapo aliweza kuwaongoza waandamanaji kutoka kaunti ya kule Nyandarua ambao wameweza kuandamana wakigonga vijiko, sufuria na vile vile sahani, ishara ya kuonyesha kwamba hali ya uchumi iko juu sana ikilinganishwa na serikali iliyopita. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii kwamba muungano wa Azimio la Umoja unapanga kufanya maandamano ama kufanya mikutano mikubwa eneo la Mlima Kenya. Ikumbukwe kwamba eneo la Mlima Kenya ni mojawapo ya maeneo ambayo yaliweza kumpigia Rais William Ruto kura na akaweza kuchota ama kupata kura nyingi eneo la Mlima Kenya akilinganishwa na kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga. Wacha niweze kupata maoni yako pale chini, na vile vile kama hujasubscribe naomba uweze kusubscribe.